Mheshimiwa huyu amefanya kazi, anaongeza shule tangu amekuwepo madarakani, shule zimeongezeka, watoto wetu wanaenda shule. Mpaka nakumbuka kuna kipindi ilikuwa ni kuna kata moja shule madarasa yalibaki Idaina, jinsi ambavyo anapambana mpaka kuna madarasa yamebaki. Makofi kwake. Mimi nina imani Mheshimiwa Rais hakukosea, Chama cha Mapinduzi hakikosea kumrudisha Cherehani, kwa sababu wanaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu hata diwani anaendana na kasi ya Mheshimiwa mbunge. Hawa watu watatu tukiwachagua, tutaenda kuongeza madarasa, tutaenda kuongeza zahanati, tutaenda kuleta maji katika eneo hili. Na pia tunaelewa changamoto hata ya barabara, lakini zote mkimpa imani kwa kipindi kingine, kaka zangu hawa wataenda kuzishusha huduma hizo na zitaenda kuwafikia. CCM oye! Wakina mama mpo? Vijana mpo? Mheshimiwa Rais ametangaza atatoa bilioni 200 kwa vijana, wakina mama na walemavu. Pesa hizi zitashushwa katika halmashauri zetu. Kwa hiyo niwaombe, mtakapokuwa pesa hizi zimeshushwa baada ya Mheshimiwa Rais kuapishwa, pesa hizi zitakaposhushwa, muwe mna vikundi, muweze kununua mapikipiki, muweze kupata pesa za kununua nani mbolea za ruzuku hizo eloteni mnazozihitaji. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ana nia ya dhati ya kuwatoa wananchi katika mikopo ya riba umiza. Mikopo hii imekuwa chanzo cha mifarakano ndani ya ndoa, kweli si kweli? Kweli. Kwa jinsi ninavyowajua akina mama, mkianza kudaiwa pesa za vikoba, hata kule kwenda tarehe 11 mnakuwa kabisa hamtaki kusikia. Lakini niwatie moyo, jitokezeni tarehe 11 mkasikie mambo ambayo Mheshimiwa Rais amepanga kuwafanyia. Amepanga katika siku 100 atakazokuwa madarakani, atahakikisha kila mwananchi anakuwa na bima ya afya. Ndio maana tuna nia dhati ya kuongeza vituo vya afya, kuongeza nani vifaa tiba, ili kila mwananchi anapokuwa na bima ya afya aweze kupata matibabu. Matibabu hayo kwa kipindi hicho atakachokuwepo madarakani, atakapoingia siku 100 za Dr. Samia, ataanza na mama mjamzito, atakuja na mtoto, atakuja na wazee, atakuwa amegusa kila makundi. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, mjitokeze kwa wingi Oktoba 29 mkapige kura ya maendeleo. Usiseme Chama cha Mapinduzi kimeshinda, usiseme Cherehani ameshinda. Cherehani hawezi kushinda bila wewe na mimi kwenda kutoka kupiga kura. Kura ya Cherehani inaanza na wewe. Kata hii, kijiji hiki kina wapiga kura 3700. Kila mtu akitoka na anayempenda, akatoka na rafiki yake, akatoka na mkewe, mkaenda kupiga kura wawili wawili, tutakuwa tumefikisha hilo lengo la wapiga kura 3720. CCM oye! Kwa hiyo naomba wakina mama, tunaposema shuka kwa shuka, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kitanda kwa kitanda, sahani kwa sahani, hilo jukumu tunakuwa tumelibeba sisi. Chama cha Mapinduzi lina mgombea mwanamke amesimama pale, anahitaji kuona anashinda kwa kishindo. Naomba tarehe 29 mkamheshimishe Cherehani, mkamheshimishe kaka yangu Kurwa, mkamheshimishe pia Mheshimiwa Rais. Na kingine pia, usipotoka kupiga kura utamlaumu nani kama barabara haijafika? Lazima uwe na cha kulalamikia kwamba nilitoka nikapiga kura, hili jambo mheshimiwa hajafanyaje, hajalitimiza. CCM oye! Kwa hiyo naomba ndugu zangu wakina baba, naomba kura zenu za kishindo kwa mafiga mangapi? Matatu. Kwa tarehe ngapi? 29. Naomba kura ya Kurwa, naomba kura ya Mheshimiwa Rais, na naomba kura ya kakaangu Cherehani Wabeja sana.